Yourself one.
Yeah, so my name is Steven Mwalili. I'm a freelance journalist, digital content creator na pia mimi ni analyst wa mambo ya entertainment, yani entertainment, mambo ya burudani, music and everything.
Alright.
Yeah.
Kenya unaionaje? Sasa ukiambiwa ukae Kenya ama uende Tanzania ama uende Uganda, which way is it?
I still remain in Kenya. There are a lot of things here in Kenya that me na feel proud kukuwa Mkenya. Like sijaona reason yoyote yenye niambia mimi nitoke nje niende nje. Juu hata wale wenye wameenda nje ukiongea nao wanakuambia tumeenda kule but zile opportunities ziko hapa. Msee akienda kule nje akirudi ndo ana realize kumbe kulikuwa na opportunity kwa zioni. Akishaenda nje ndo anajua. So mimi okay, sijasafiri sana nje but Kenya is the best.
Na mbona mseme Ruto must go?
Sorry?
Na mbona mnasemanga Ruto must go?
Wanaosema Ruto must go wanasema mimi yangu ni jicho. Unajua sasa wakati mwingine inabidi na balance na kwa hapo katikati. So mimi niko neutral kwanza nikiangalia.
Ruto anafanya kazi.
Anafanya kazi yake, watu wako na opinion tofauti. Hiyo kidogo huwa naona inakuwa tricky. Anafanya kazi yake, kila mmoja ana opinion juu hata yule mwenye anamsupport Ruto yeye anaona kazi inafanyika. So personally, wacha niweke hivi, maybe nikujibu. Kuna vitu vingi sana naona president anafanya zenye naona ni wrong. He could have done this and this. Mimi kama youth, vitu vingi, but sasa at the end of the day kuna ile heshima yake kama rais, kiti amekalia pale.
Like
Mimi bado I respect the presidency. Unaona, akitokea hapa I respect the presidency, not the person, kwa sababu ni rais, lazima umpatie ile heshima yake. So mimi kusimama kusema Ruto must go ni ngumu, huwezi utaniona kwa sababu kwanza job yenye nafanya pia I don't feel like I'm in the right position to do that, but pia nasema wacha niheshimu tu ile kiti amekalia. Yes.
Na Kenya ukiangalia sahii politics inakonga based na tribe.
Yeah.
Like we are playing tribal politics, eh?
Yeah.
Do you think hizo zinachangia tukuwe na shida ya economy?
No, economy na tribe ni vitu viwili tofauti. Yes, tuko na shida ya tribe kwa nini ya economy ya siasa ya Kenya, but mimi ni mtu nimesoma history na napendanga history na huwa na encourage watu, history is very very important.
History inasema nini?
History, like everything that is happening in the world, not even in Kenya, in the world today is a result of history. Ukiangalia tribalism, ukicompare hata Kenya na Tanzania, wale wenzetu wako na ile system ya ujamaa, sisi tuna ile ya capitalism, ambao zote zilianzishwa na the founders of this country. Ukiangalia Nyerere huku Jomo Kenyatta, ukiangalia foundation ya country yetu mahali ilianzia wakati tulichukua independence, hapo ndio tribalism ilianzia, ile kwamba tumepata independence, mimi navuta kwangu na community yangu na community nyingine. Why you see it different in Tanzania is because ile misingi ambayo Nyerere aliweka Tanzania ya socialism ambayo naita ujamaa kwa Kiswahili ndio imefikia mpaka sasa kule hakuna ukabila na huku tuko na ukabila. So saa hii tukizungumzia ukabila unaweza kuwa una blame politician fulani kwa ndio analeta ukabila, but sio yeye. Hii kitu ilianza more than 50 years ago.
So hatuwezi maliza.
Hatuwezi imaliza. Okay, tunaweza imaliza. Wacha niseme si, mimi nakwanga very optimistic.
How?
Mimi naamini kitu kimoja. Angalia sasa hii tuko na mapresident wangapi? Watano. Naona umenipeleka huko, wacha tuende tu. Tuna mapresident watano sasa hivi ambao yuko the fifth president, ndio? Katika mapresident wote tumekuwa nao, kama kuna president mmoja amepewa credit kubwa ya mambo ya maendeleo na nini, Kibaki.
Development, yeah.
Okay, alikuwa na okay issues zake pia, kuna watu walikuwa wampendi in one way or the other, but kitu moja alipewa credit kubwa ni jamaa vile alitengeneza economy na strategy yake, because yeye alikuwa ni mtu wa finance. Alipewa credit kubwa kwa hapo na alibadilisha vitu vingi ambavyo wale mapresident wa nyuma tuliona hawakufanya, na hata baada ya hapo pia kuna vitu mapresident waliofuata hawakuweza kuachieve. Sasa swali lako la tunaweza kubadilisha siasa venye iko na mambo ya tribalism, we will need one mtu mmoja, one president, sijui ni nani mwenye atakuja abahatiki kukalia hicho kiti na a streamline everything kama vile Magufuli alikuwa akifanya.
What is it?
Unaona ile saa ingine unaweza sema ni udikteta, but hiyo udikteta inatakikana. Unaona msee akalie pale na aseme mimi single handedly with the people that I'm working with I'm going to make sure that hii kitu inaisha, na anaweka policies na katiba na everything. So sisi huku tutapiga kelele, but ile siku tutabahatika, sijui ni lini, tupate mtu akalie pale na aseme sasa, because kama Kibaki yeye alipokaa pale Alisema mimi from what I know na understanding yangu na knowledge yangu ya mambo ya finance and everything, I'm going to do 1 2 3 na hivi ndo tunafuata, na ndio maana vitu vingine vilichange. So ile siku tutapata kiongozi kama huyo mwenye hiyo vision, maybe huyo ndo atakuja kubadilisha. Ndio maana ukiangalia kama Burkina Faso, of course Burkina Faso waliingia through coup, walipindua serikali, but ukiangalia Ibrahim Traore kitu anafanya ni decision yake, kaa pale kwa State House yao akimake, ni hizo ndo tunaenda nazo.
But ukiangalia Gen Z, eh? Watu wanasemanga Gen Z ndio wangekuja kumaliza tribalism kwa sababu Gen Z you cannot categorize into a certain tribe, right? Kwa sababu Gen Z ni wale wamezaliwa recently. Most of them hata hawajui hawajui mahali wamezali, generation yao, sijui ama wale ancestors wao walitoka nini.
2000 hapo.
Do you think Gen Z wakiendelea hivyo wanaweza maliza 2027, as in wanaweza vote on their way na ibadilishe government?
Sitaki kusema mimi ni expert sana upande huo, but mimi pia kwa sababu si Gen Z lakini niko hapo karibu.
Ulisema wewe ni expert.
If Gen Z wako na impact kubwa because hata ukiangalia historia, I'm going back to history pia. Ukiangalia hata historia, wale watu wameleta revolution nyingi in different stages kwa ni yetu ni mavijana. Hata ukiangalia wakina Tom Mboya huko nyuma, wakati walikuwa wanaleta revolution ilikuwa ni mavijana wa wakati huo, walikuwa na like, kuna hiyo mavijana ndo wanakuanga na hiyo impact kubwa. Gen Z wako na impact kubwa. Ile tuliona last year ni kitu yenye as much as kumekuwa na revolution nyingi, lakini it was very big and it showed us that Gen Z wanaweza fanya kitu kubwa sana, unaelewa? So voting out someone or making a big impact in the coming election, yes, because more than 50% of Kenyans ni hao Gen Z. So ile wakikam pamoja na waseme tunaenda hii line, it is possible. Lakini unajua sasa politically wako na hiyo nguvu, wako na nini, but wale politicians wa big wale ndio wako na ile strategy.
Unataka kusema
Sisi hao wako na nguvu, wako na strategy. Mwenye strategy.
kuna deep state?
Of course, unajua siasa ya Kenya unaelewa, unajua watu watano wenye strategy wanaweza shinda watu 100 wenye hawana strategy, ama pengine wako tu na nguvu but hawana yeah, kitu kama hiyo.
Eh, wacha bwana, kuna deep state. Leaderless.
So mwenye strategy muogope. So hawa politician wakubwa wamekuwa hapa, so they can't, yeah, umeelewa?
Hiyo mama nimekuget. Hiyo mambo ya politics and by the way, wewe ni expert.
Yeah.
Lakini sasa tuingie mambo ya entertainment, eh? I think that's your field, eh? Mambo ya Kenya, history ya kucompare wasanii wa Kenya na Tanzania ilitokea wapi na kwa nini inafanywa hivyo? Unaget? Hebu niambie kwa nini?
Inatokea okay, it's very wide but wacha ni summarize. Comparison ya Kenya na Tanzania ilitokea kutokana na bitterness. Kwanza ilikuja wakati vitu meza iligeuka. 20 years back, Kenyans ama Kenya as an industry tulikuwa top. Tulikuwa top kwa industry ya East Africa, not even Kenya, yes, East Africa in music and entertainment, music and entertainment in general.
In music. In music, eh? Time ya akina Genge.
Yeah, 2000s pale wakati revolution ya genge inaingia, wakati huku Kenya ama record label kubwa East Africa ilikuwa ni Calif Records na Ogopa ya akina Lucas. Hizo ndio zilikuwa record label kubwa, akina Isa, akina Nameless enzi hizo na nini everything. So Kenya was the top. Akina Bebe Cool na akina Chameleone wa Uganda, they launched their music career in Nairobi, Kenya. Why? Because we had the best equipment, we had the best producers, we had the best infrastructure in East Africa. So we were top. Tanzanians used to come to Kenya for benchmarking. Hiyo ilikuwa hivyo. So tumekuwa top, tumekuwa top, tumekuwa top. Hapa katikati vitu vilikuja zikabadilika, na nitakueleza how it changed na vitu kwa nini ilifanyika hivyo. So wakati vitu vilibadilika, upepo kidogo ukabadilika, ukawaendea hao wenzetu wa Tanzania. Ni ukweli tu, upepo uko kwao. Like when I say upepo, the attention that is. So comparison ilianzia hapo. Kila mmoja akawa anajiuliza, we were on top. So why is this happening? Hapo ndio comparison ilianza kuingia kwamba wale ni wakali, au no, sisi ni wakali, tumekuwa wakali kutoka kitambo. Lakini wengine wanasema yes, tumekuwa wakali kutoka kitambo, lakini sisi ndio wakali saa hii. So hapo ndo clash imekuja kutokea kwamba kila mmoja kuna opinion yake, nani mkali, nani si mkali, but history imeanzia pale. Sasa issue ya nani mkali or nani si mkali iko hivi. Sisi Kenya tuko na opportunity kubwa sana ya kukua on top, kuzidi kuwa on top ama kurudia glory ambayo tuliipoteza. But wale wenzetu walitushinda na kitu kimoja. Hawa jirani zetu wa Tanzania wametushinda tu na kitu kimoja.
Kitu gani?
When we talk of creativity, we are good as them. Creativity, uandishi and everything. When you talk of quality, In terms of quality, audio production na nini, everything, we are good as them. The only place ambao wale wametushinda ni kitu inaitwa showbiz. Na showbiz ndani yake ndio kuna kitu inaitwa promotion, marketing and promotion. Mahali hapo peke yake ndio wametushinda, hakuna kitu kingine. Ile siku tutakuja kucrack hiyo kitu, hapo ndio sisi tutakuwa hata on top of them. Sasa wale jamaa wako na ile kitu kwa industry inaitwanga njaa. Mtu anaingia kwa industry akiwa na ile haji, ile njaa ya kwamba I want msanii Tanzania, msanii mkubwa bado a relax, ako na hiyo njaa ya kupush. Kenya msanii mkubwa akishafika mahali anafika kwa ceiling, anakuwa comfortable, ana relax. Hapo ndo shida yetu inakuanga. So wale wenzetu wanakuanga na njaa every day, hata msanii mkubwa bado ako na njaa. Na showbiz jamaa wanajua kujipanga. Angalia msanii wa Bongo, msanii kama Mbosso akiwa anatoa album yake, the kind of promotion that that guy does a week, weeks before the album and after the album. Angalia ile nguvu inawekwa pale, na uangalie Kenya, msanii wa Kenya akiachilia album, anaachilianga tu, anaweka YouTube, anangoja wase waende nayo. Okay, Mbosso utasema maybe alikuwa kwa record label, sasa ametoka. Kuna wasanii wako kwa record label kubwa, mtu kama Marioo, mtu kama Jay Melody. Angalia tu push wenye wanaweka. So ile showbiz na kupush stuff, hapo ndo sisi tume nini. Na kuna kitu kingine brother yangu mmoja anaitwa, mnamjua vizuri, anaitwa Sabato, alisema na nakubaliana na nitaiquote hapa kwamba we Kenyans, Kenyan artists, they don't carry themselves as superstars. Tuna hiyo tunataka kucheza humble kwa environment. No, usanii hautaki kuwa humble. Usanii unataka hiyo show off, hiyo ndo showbiz sasa. So wale jamaa wametushinda showbiz and everything, but sisi in terms of talent and nini, we have very good talents here and everything. But wasanii wetu saa ingine tukiwaambia wanakasirika. Na watu tunaambia kwa uzuri kwa sababu tunawapenda na tunataka wabadilishe. But huwa wanakasirika tukiwaambia hivi. But wale wasee wana move kistar, sisi tunakuanga tumelegea hapo.
Unataka kusema okay now this problem ya sisi tunasikizanga music ya nje almost 80%.
Yes.
Tunasikiza yetu 20%.
Yes.
Inakuhusiwa na hiyo kitu umesema marketing.
Hiyo iko na jibu yake, iko na nini, lakini iko na jibu yake separate. Kuna vitu viwili. One, Kenya historically tumekuwa kwa environment ya kwamba we glorify vitu vya nje zaidi kuliko vyetu. Not even music peke yake, hata products. Everything tuna glorify vitu za nje. Sasa hii gari imetengenezwa German ama Japan, ikija hapa tuna hey, hii imetoka German, imetoka German. Lakini juzi kuna time kwa media kuna msee alitengeza gari sijui Naivasha hapa, watu wakawa wanasema sijui inakaa sijui Buffalo sijui wherever, but yule ni msee amemake step, tungekuwa tumemsupport na nini. So tunakuanga na hiyo shida kwanza. Historically tuko na shida ya kuglorify vitu za nje kuliko vya ndani. Haya, consumption ya mziki wa nje unakuwa consumed hapa ndani zaidi kuliko mziki wetu. Iko na hiyo, but kuna factor nyingine watu hawajaiona. Na nitacompare, wacha ni make comparison tena ya kama Kenya na Tanzania, itakuwa rahisi kuelewa. Ukiangalia wasanii wetu A-list ni wachache kuliko wasanii wa Bongo A-list. Yaani Bongo ina release a lot of good music than the good music that is coming from Kenya. That does not mean that Kenya atu produce good music. Tuna produce, but ya kule nje inakuwa nyingi kuliko hii yetu, inatu overpower. Why? Ukiangalia the cream de la cream artist wetu hapa Kenya hawapiti 10. Wale kwa in the football language tunasema first 11 hawapiti 10 because wako category mara tatu. Kuna first 11 wale cream de la cream, kuna wale hapa middle na kuna wale underground. Sasa ukiangalia Bongo wako na a lot of cream de la cream artist ambao wanaweza fika hata wanaelekea huko 20. So kama tuseme wasanii 20 cream de la cream Tanzania wame release good music na wasanii cream de la cream wa Kenya 7 wame release good music, hafu ziki kwa market, what do you expect? Of course hii ya wengi itanini kama product tu, mwenye anatoa product kidogo, mwenye anatoa product nyingi hivyo. So why is it happening? Because hawa wachache ambao tuko nao hawapiti 10. By the way, mingi kutajia wasanii top Kenya musicians hawapiti 10. Sasa hao kama ndio tunawapatia a lot of attention, alafu wale wenzetu wanatoa product nyingi, of course lazima itahit huko kwingine. Na underground wetu wana release a lot of good music but hatuwapatii attention. Hapo ndio shida iko.
Oh, na okay, kuna kitu moja nilikuwa nikuulize. There's this ideology where promoters anawalipa wasanii wa nje pesa mingi. Ikifika wasanii wetu hapo hivi bro, ni kukunywa soda hapo backstage, nini, shika fare, rudi nyumbani. Sasa hiyo haichangii kuharibu music ya Kenya?
Inachangia, lakini ndio promoter. Okay, let me be a devil's advocate here. Hiyo kitu mimi pia inaniuma because at the end of the day nataka kuona msanii wa Kenya akipata akiishi vizuri, unaelewa?
Ishi vizuri, yeah.
But promoter ndo akuje kwa hiyo conclusion ya kupatia msanii wa nje pesa nyingi na msanii wa ndani pesa kidogo. Kuna two factors. Factor number one, huyu msanii wa nje unaweza pata ako na hit songs nyingi ziko hapa Kenya kuliko msanii wa hapa Kenya. Hiyo ni fact. Najua wasee wanaweza nipiga vita kidogo hapa na pale, but ni fact. Unaweza pata huyo msanii in most cases, unaweza pata huyo msanii maybe ako na like ako kwa trend na nini, so ameamua kumleta huyo msanii Kenya na anamlipa pesa nyingi because of that. Number two, kuna kitu moja na mimi nitakwambia, na hii kitu tumekuwa tukiongea sana, ndio msanii aweze kulipa pesa fulani huwa ameitisha hii pesa. Na nitakwambia kitu kimoja, leo hii msanii akitoka Nigeria ama akitoka Tanzania ama akitoka wapi, anapokelewa airport. Akishapokelewa pale airport, unaona anavalishwa bendera ya Kenya, anapewa maua, anapewa nini, zile vitu zote ame request, inaitwa itinerary. If I'm not wrong. Ameitisha hizo vitu zote, amesema hivi vitu vyote hivi sitafanyiwa, mimi sitakuja kuperform. Lakini msanii wa Kenya haitishangi hizo vitu, ni wachache wanaitisha hivyo vitu.
Sasa yako Kenya, wanafaa kwenda airport ndio afanyiwe.
Sasa ndio hivyo. Okay. Kuna vitu msanii anaweza fanya tuseme ni kiki, but it's part of the game. Mimi nitakupatia a very good example. Mimi napenda kutumia mifano. Umeuliza kama msanii wa nje atoke nje amefanya nini? Advantage ya msanii wa nje, unajua atakuja atapokelewa airport. Willy Paul ama Otile Brown, yeye anaishi Kilimani ama somewhere here, yeye itabidi amedrive kuja. Unaelewa? Hiyo hapo kuna ka disadvantage, but because of hiyo situation venye iko. But yeye pia akiwa hapa hapa kuna vitu anaweza request, venye nitatoka kwa nyumba, venye nitaingia entrance yangu, mahali nitakaa, backstage, everything. Anaweza request vitu zenye ziko kwa almost ile bei ile. But msanii wa Kenya akishatajwa amount fulani yuko okay with it. Hizo mambo za nini hataki. Ndio maana nakwambia wasanii wa Kenya wengi wako hiyo comfortable kutaka kuplay humble, bora nimeperform na nini na nini.
Hajui showbiz.
Hawajui showbiz, hawajui hizo vitu ndio kiki na showbiz. Nitakupatia mfano. Last year kumefanyika show hapa, tukapokea wasanii wengi, wasanii wengi karibu wote wakubwa wakubwa wa Bongo tuliwapokea airport wakiingia hapa, hata wewe mwenyewe ulikuwa ukiwapokea, si ndio? Ile time mpaka na hiyo time ndio wasanii wetu akina Willy Paul akina nani walikuwa pia wana perform kwa the same same hizo avenues na nini. Mimi nitakwambia kitu kimoja, mimi ningekuwa ni manager wa Willy Paul in that hiyo time hiyo, kwa mfano hiyo wave hiyo time nimejua next week Alikiba, Marioo, nani nani wanakuja ku perform sijui Raha Fest ama Furaha Festival, si ndio? Na najua mimi pia niko kwa hiyo msanii wangu ambao ni Willy Paul ako kwa hiyo nini. Mimi ningengojea ile time najua wana land next week, hii wiki hii namwambia Willy Paul fanya hivi, tutoke twende South Africa. Twende South Africa. Willy Paul anashindwa kwenda South Africa kulipa place kukaa one week. Haizi shindwa level yake. Twende tukae South Africa, tutulie pale, tuambie mafans kwa nimekuja kufanya nini, kufanya rehearsal South Africa for show ya Nairobi. Unaona hiyo kwanza, hiyo ni kitu hata Nairobi Gossip pia watapost. Headline, Willy Paul goes to South Africa, goes to South Africa for a rehearsal.
For sound check. For sound check.
Hiyo kwanza inakulevel mahali. Then ile siku akina Marioo na Jay Melody na kina wanaingia airport, pia Willy Paul pia anaingia airport, tunampokea pale kwa airport. Hiyo bro itakill kila kitu, because huwezi mpokea Willy Paul kwa airport kama anatoka Karen anakuja kwa show Uhuru Gardens.
Anatoka Ruiru.
Huwezi mpokea, sijui kama anaishi Ruiru ama Nairobi. Huwezi mpokea. But hiyo strategy nimekwambia it is very possible na si expensive. Anakuja yeye pia tunampokea kistar pale. Lakini pia shida nyingine, hata tukiangalia wasanii wetu wakienda kuperform nje, tunaona venye wao wanaenda, huwa wanaenda pia kikawaida kawaida. Hiyo time alikuwa ana perform, Otile Brown ndo msanii peke yake alikuwa ana perform nje, wakati wasanii wengine walikuwa wana perform hapa. Yeye alikuwa ana perform Rwanda. Lakini angalia venye alienda kuingia. Wasanii wa nje wakija wana request, mimi nataka nipokelewe hivi hivi hivi, tunawapokea airport. Mbona hatukuona Otile Brown akipokelewa airport Rwanda? Mbona tuko na media za nini? Na ange request angepokelewa. Nitakupatia mfano mzuri. Kuna mtu anafanya showbiz vizuri sana hapa Kenya na si mwanamuziki. Na wanamuziki wanaweza borrow a lot kutoka kwake.
Nani huyo?
Huyu dem presenter wa 10 over 10 anaitwa Aziza.
Aziza ya.
If wasanii hii Kenya wanataka kulearn kitu inaitwa showbiz, wanafaa kwenda kwa Aziza. Kwanza wanafaa kumlipa. Mi na request hivyo juu hizo msee anatengeneza concept si rahisi. Wanafaa kumlipa awaonyeshe kitu inaitwa showbiz. Angalia dem venye huyu dem venye ana move. Angalia venye ana move. Aziza ndo among the few celebrities wa Kenya wakienda Bongo wanapokelewanga airport. Hawa wengine unafaa kuona tu msanii tayari ana perform. Au muoni au ujui kuliendaendaje. Aziza yeye akienda anapokelewanga naye. Unadhani anapokelewa tu hivi hivi? Ni plan na nini, management inafanya nini na nini na nini. But wasanii wetu hizo vitu wanakuanga wanataka kuplay humble. How do you play humble? You have to
Na Kasipul?
Ana Kasipul, wapi?
As in, si showbiz yake iko poa pia.
Showbiz yake iko poa. Is my big brother, I respect him so much. But
Hajafika.
No. My point is, saa ingine huwa anamuona vitu zingine anaongea na kasirika, especially za kudeal na usanii. Politics mimi sina shida hiyo, maybe he knows better than me, but when it comes to usanii, kuna mahali mimi naona hapa hapa, kama juzi anasema Bien alipewa award ya Trace Awards for bure.
I think anapiga showbiz pia ndo akae relevant.
Mimi pale sikukubaliana na yeye akisema kwamba because Bien is our top artist. Kuna all many factors za kuonyesha why he is a top artist. So ukimdiscredit kama hivyo, mimi personally hiyo mimi haikunipeleka vizuri. But ndio hivyo wasanii wetu. But kitu kingine nilikuwa nataka kukwambia, tuko na shida moja na wasanii wetu huwa hawapendi wakisikia tukisema, but inabidi tumesema. Wasanii wetu wakubwa tuko nao Kenya wamefika ceiling,
Sasa tufanye.
wamegonga ceiling.
So tuanze wengine.
Kugonga ceiling, wamefika mahali they are not giving us any wow factor anymore.
Wako menopause, eh?
We can call it menopause, wewe ndio umesema maybe kitu kama hiyo. Wamefika ceiling kwa sababu wewe msanii, kuna point ukifika unafaa kutupatia vitu different. Unafaa kutoka kwa competition ya Kenya uanze kuthink kuna hii ground unafaa kuiachia watu wengine. So tukiwa tunarudi hapo kwa hapo na I make sense. So hakuna kitu kipya wanatupatia. They give us one or two things, good stuffs na nini, but mimi mtu kama nani nitamtaja ni mtu legendary kwa game, mtu kama King Kaka kwa mfano. Kuna strategy zingine mimi najua siwezi advise King Kaka mimi kwa sababu he knows a lot, mtu ako na mpaka record label, unaelewa? But kuna kitu kama mtu ambaye niko kwa industry naweza ona pia nijiulize mbona ina happen. Unaona mtu kama yeye unapata anafanya collab na Scar Mkadinali, a very, a very talented guy. But okay, mmefanya collab, mmetoa, imekubalika. Why do you keep on doing collab, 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 collab za kufuatana? In a week mmetoa ngoma karibu sita kama series ya nini? Unaelewa? So hiyo inafikia mahali inaonyesha so what does watu wanakuzoea.
Watu wanakuzoea.
So hizo collab mnafanyana, si basi muunde kundi, mujiite kundi basi tujue kama nilikuwa ni kama Sauti Sol mnaimba kama pamoja hivi. So mimi nikiangalia saa ingine kuna vitu zingine wasanii wanaweza dhani ukimwambia juu ni msanii mkubwa anaweza kwambia wewe unaniambia kama nani, but sisi tukiwa huku pia tunaona na we can say yeah.
Yeah. Ukimalizia, wapatia na message ya kwa Kenya, especially ya wasanii wa Kenya sana sana. Kenya Entertainment.
Kwa sababu Kenyan entertainment, mimi nitasema kitu kimoja. Kama nilivyosema, wasanii wamefika mahali they are not giving us anything new. Na wasanii tukiwaambia ukweli, this what you should do, tuweze kubadilisha game yetu, turudi glory yetu tulikuwa nayo yenye Watanzania walitupokonya. Wengine wanakasirika, wanasema tumeongea vibaya. Mimi nitakwambia kitu kimoja, and I prophesize, and this thing will come to happen. Mtu atakuja kubadilisha game ya Kenya, especially music industry, sio hawa wasanii tunawajua, sio hawa wasanii tunajua. Mtu atakuja kubadilisha hii game, aibadilishe kabisa mpaka Kenya tuko kwa map vizuri vile inafaa. Ni msanii mwenye sahi ajulikani, anasoma tu game mahali tu, atakuja tu aingie tu apite katikati yao tu, kama vile Kalonzo alisema napita katikati yenu, atakuja tu apite katikati yao aende. Just the same thing Diamond alifanya na Tanzania. Wasanii wa Tanzania walikuwa wanaimba oh nini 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 nini. Diamond came out of nowhere akaja akabadilisha kila kitu watu washindwa. Mpaka sasa hii almost 90% ya wasanii wa Tanzania wanatumianga script ya Diamond Platnumz kwa mziki wao. Ile script, the strategy na blueprint wanaitumia.
Yeah.
So that thing will happen to Kenya. I don't know who is, but as people are watching this, najua kuna wasanii wengine upcoming ambao na watch hii. One of those who are watching. Kuna watu wanaangalia tu game venye inaenda. Kuna mwenye atakuja kubadilisha hii game, sasa hatumjui. Yuko tu mahali atakuja pita katikati yao. Maanake hawa wako ukimuadvise anakuuliza tu swali, unani advise kama nani?
All right, thank you so much guys.
Yeah.